Klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia imetozwa faini ya dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 119 za Kitanzania kwa kosa la mashabiki wao kuwasha na kurusha mafataki kwenye mchezo wa hatua ya makundi kombe la Shirikisho Afrika ikiwa nyumbani dhidi ya CS Constantine ya Algeria. Adhabu hiyo imetolewa na CAF baada ya vurugu za mashabiki katika mchezo uliopigwa Novemba 27 mwaka 2024 mjini Tunis, ambapo wenyeji CS Sfaxien walipigwa bao 1-0 nyumbani kwao ikiwa ni mechi ya kwanza ya michuano hiyo. Sambamba na kulipa faini hiyo ya dola 50, CS Sfaxien watalazimika kucheza mechi mbili bila mashabiki uwanjani, ambapo ni dhidi ya Simba Sports Club Ubaya Ubwela na Bravo de Maquis ya Angola. Mtazamaji wa WEMU Online TV utakumbuka kilichotokea baada ya mchezo wao na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Taifa. Baada ya nyongeza ya dakika 7, Waarabu walikandwa bao 1 na Kibu Denis Prosper katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa CS Sfaxien wamepoteza mechi 4 mfululizo. Je, mechi mbili zijazo watatoboa ama wataendelea kugawa utamu wa alama kwa wenzao? Mechi zilizo mbele yao ni dhidi ya Esperance tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 na ile ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025 watakapocheza na Simba Sports Club nyumbani kwao, ambapo huo ndio mwisho katika kundi A ikiwa inaburuza mkia hiyo CS Sfaxien.